Kiasi robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2022-2023 umeanza kufanya kazi ndani ya mipaka ya Tanzania. Serikali ya Tanzania katika mwaka wa fedha huu tayari imekwisha kupasisha sheria ya fedha ambayo inakwenda kuisimamia bajeti ya mwaka huu. Yapo mengi ambayo yanatazamwa katika bajeti ya mwaka huu, ikiwemo swala zima la tozo katika miamala ya simu pamoja na masuala ya kibenki kwa njia ya kielektroniki. Ni miongoni mwa mambo ambayo yameibua mjadala kwa siku za usoni ndani ya mipaka ya taifa hili. Baadhi ya wataalamu wa masuala ya kikodi na masuala ya uchumi pamoja na wachambuzi wa masuala ya siasa hawajawa nyuma katika kutolea ufafanuzi juu ya kile ambacho serikali ya Tanzania imekuwa ikitekeleza katika kutimiliza bajeti yake ya mwaka wa fedha 2022-2023. Mjadala mpana jioni ya kileo, msikilizaji wa Radio Saut FM Silo, tunapata nafasi ya kumulika na kuangaza namna ambavyo serikali ya Tanzania imekuwa ikitekeleza swala zima la kodi pamoja na tozo katika ya kielektroniki hapa nchini Tanzania. Je, wachambuzi wa masuala ya siasa wanatofautisha vipi juu ya mchakato ambayo imekuwa ikipita katika siasa za ndani ya mipaka ya Tanzania, hasa katika swala hili? Ni kwa namna gani swala hili linawagusa wachumi ndani ya mipaka ya taifa hili, wakati tukisikia kila sauti kutoka pembe mbalimbali ndani ya taifa hili zikitoa mawazo pinzani juu ya hiki ambacho kinatekelezwa na serikali? Wataalamu wa masuala ya kibenki la pia wachambuzi wa masuala ya kodi wanazungumza nini katika mjadala huu ambao unaendelea ndani ya mipaka ya Tanzania? Ni miongoni mwa yale ambayo watapata nafasi ya kutushughulisha katika mjadala wetu siku ya kileo. Kutoka jijini Dodoma, katikati ama palipo na kitovu cha serikali ya Tanzania, katika mjadala wetu jioni ya leo nimepata nafasi ya kumwalika ndugu Simon Goodness Musiba. Yeye ni mwanabenki aliyethibitishwa kitaaluma, hivyo atatusaidia kutupitisha kwa mapana zaidi katika mjadala wetu, akituweka sawa kati ya kodi na tozo, kuna tofauti wowote, na miongoni mwa haya ambayo tutapata nafasi ya kumuuliza jioni ya kileo. Mjadala huu pia kutoka jijini Dar es Salaam nimepata nafasi ya kumwalika mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere chenye maskani yake pale jijini Dar es Salaam, Daktari Leni Kasoga. Ubobevu wake katika sekta ya uchumi atapata nafasi ya kuwa kiungo muhimu katika mjadala wetu kwa siku ya kileo. Mjadala huu kutoka hapa jijini Mwanza haujampa kisogo mchambuzi wa masuala ya siasa na mwanasiasa kindakindaki ambaye kitaaluma ni mwanafalsafa ndugu Herbert Faustin, naye pia tutakuwa na kumuuliza katika kuiangaza katika mjadala wetu kwa siku ya kileo. Kwa pamoja wageni wangu, karibuni sana katika mjadala wetu jioni ya hii leo.
Asante.
Asante sana.
Mwenyekiti wa mjadala huu unaitwa Martin Nyoni. Kwa moyo mkunjufu, msikilizaji wa Radio Saut FM Silio, nikukaribishe uweze kushiriki nasi katika mjadala wetu kwa siku ya kileo. Una nafasi adhimu ya kushiriki nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ukitembelea katika ukurasa wetu wa Facebook andika Radio Saut 96.1 FM, ama ukitembelea katika ukurasa wetu wa Instagram andika Saut Digital, na pia katika YouTube andika Saut Digital. Huko pia utaweza kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Nianzishe mjadala wangu hapo jijini Dodoma. Mjadala wenyewe unahusiana na masuala ya kodi na tozo. Nzuri, ndugu Simon Godness Musiba, yeye ni mbobezi katika eneo hili kitaaluma. Tusaidie kutupitisha hapa. Kwanza, unautazama vipi mjadala wenyewe ambao unaendelea hapa nchini Tanzania kwa hivi sasa, wakati waziri wa fedha mara kadhaa akijitokeza hadharani kutoa ufafanuzi katika eneo hili? Karibu sana ndugu Simon.
Mjadala unaoendelea hapa nchini kuhusiana na swala la tozo lililothibitishwa baada ya kuanza kutekeleza bajeti ya fedha ya mwaka 2022/23 ni jambo la afya kwa nchi na hususan kwa raia moja kwa moja, kwa sababu ndio walengwa. Hivyo ni maoni na mijadala ambayo imekuwa inaendelea inakuwa ni kujenga kwa maslahi ya pande zote mbili, kwa upande wa serikali pamoja na kwa upande wa wananchi. Moja kwa moja kwenda kwenye mjadala, kumekuwa na mkanganyiko wa kutumia maneno yote mawili kwamba tozo ama kodi, kwamba sasa hivi katika miamala tuna kodi zinatozwa mara mbili ama ni nini, lakini kuna tofauti kati ya kodi na tozo, kwa sababu vyote ni vyanzo vya mapato ambavyo serikali imekuwa ikiviainisha katika bajeti miaka yote ambayo imekuwa ikipanga bajeti. Kwa hiyo tuna vyanzo vya kikodi pamoja na vyanzo ambavyo sio vya kikodi. Kwa hiyo swala la tozo ni sio la kikodi, ni contribution ya moja moja katika miamala inayofanyika. Kwa hiyo kinachotozwa kwa sasa hivi ni tozo, sio kodi, kama wengi wamekuwa wakichanganya katika kulitumia katika mazingira tofauti tofauti ya miamala inayofanyika. Kwa ndugu mtangazaji, ni kama nilivyotangulia kusema awali, kuna tofauti kati ya kodi pamoja na tozo. Zote ni vyanzo vya mapato. Kodi inatozwa katika mapato, lakini fee ama tozo inachangwa katika activity ama miamala tofauti tofauti. Kwa hiyo fee ni chanzo cha mapato kisicho cha kikodi, wakati kodi ni chanzo cha mapato kinachotokana na mapato ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa kuiweka sawa, ningependa kuanza hapo, mwenyekiti wa
Umezungumza kwamba kuna tofauti kati ya kodi na tozo na maneno haya ambayo yamekuwa yakitumika kwa msawalia kama ambavyo umeyafafanua, na katika hoja yako nasema kwamba kodi na tozo inakatwa kama mchango ambayo imekuwa ikitoka. Mmoja kati ya malalamiko ambayo yamekuwa kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania ni hii miamala ambayo imekuwa ikipasishwa katika mabenki. Mtu anayekusikiliza kwa hivi sasa anaweza kuwa ni mtumishi wa umma ama mtumishi kutoka katika sekta binafsi na mshahara wake unapita katika benki fulani, anakuwa ameshakata ile kodi ya kile ambacho amekuwa akikupokea kwa maana ya pay as you earn, amekatwa huko na serikali na wameshakusanya moja kwa moja huko kwake. Anaamini kwamba ile bakaa ya kodi kuja kukatwa tozo kana kwamba amekatwa mara mbili. Hii liko vipi ndugu Simon?
Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba ni vyanzo viwili vikuu, vyanzo vya mapato vitokanavyo na kodi pamoja na vyanzo vya mapato visivyotokana na kodi. Kwa hiyo kodi anayokatwa mtumishi wa umma ama mtumishi wa sekta binafsi, kama ulivyosema pay, ambayo inakatwa ni asilimia sawasawa na kipato anachokipata, kwa sababu kwa Tanzania tunatumia inaitwa ni progressive tax system, kwamba kadri kipato kinavyoongezeka ndivyo na wewe kodi inavyozidi kuongezeka. Lakini tukizungumzia kodi, ule mchango hauendani na kipato unachokipata, ila kinaendana na thamani na idadi ya miamala unayoifanya. Kwa hiyo anayefanya muamala wa kuhamisha milioni 1 na anayefanya muamala wa kuhamisha 500,000, kodi zake ni tofauti. Lakini kama mnapokea mshahara mmoja, ile take home inakuwa sawasawa katika sekta ya sawa. Kwa hiyo kama tunawacha mshahara, lakini ndani yake inayohamisha kutoka kwenye akaunti zitatofautiana tofauti iliyopo. Kwa hiyo kodi
Bobezi wa masuala ya uchumi Daktari, sema vipi mjadala huu ya tozo na kodi, Daktari Leni?
Asante Bwana Nyoni kwa kuweka ufafanuzi kidogo. Kana kwamba tozo sio kodi, lakini ni kwamba kwa mfano kuna kitu kinaitwa value added tax. Ukizalisha kitu, serikali inatoza kodi, kikiongezewa thamani bado tena serikali. Sasa mijadala ambayo huwa inakuwepo hasa kwenye kodi ni kwamba watu hawapendi kutozwa kodi juu ya kodi juu ya kodi. Ni kwa urahisi kwa upande wa serikali inakuwa ni rahisi zaidi wanapotoza kodi ambayo kwamba tuseme umekwenda dukani unanunua kitu, kisha akasema kodi ya kichwa hii inafanya watu wanakimbia majumba yao yanakwenda kujificha wanaposikia mtoza kodi anakuja. Lakini sasa hivi tumefikia mahala ambapo kuna changamoto kwa upande wa serikali, kwa sababu inakuja awamu moja inasema kusanyeni kodi, ana kumbe TRA hajakusanya kodi zote. Kwa hiyo wafanya biashara lipeni kodi, kwa sababu watu wengi wanakwepa kulipa kodi, na kutolipa kodi ni kosa la jinai ukipatikana, sababu unawajibika ulipe kodi. Sasa hizi tozo imekuwa ni kana kwamba ni njia rahisi kwa serikali kukusanya hela, kwa sababu huyu ni Vodacom, sijui ni Tigo Pesa, sijui ni nani, atalipa moja kwa moja, imeshachomolewa hiyo. Serikali inasema kiasi fulani bwana kwenye mwamala fulani ni ya kwangu, na wao wanakuonesha pale kwamba umetozwa tozo kiasi fulani. Sasa hilo lieleweke tu kwamba kodi ni kodi. Wakati wote serikali inapomkamua mtu au awe mfanyabiashara awe ni mnunuaji, Awe ni mtu wa nje. Kodi zipo za aina nyingi. Kwa tozo tusidanganyike kwamba ni mchango, hapana, ni kodi. Zipo kodi unapokwenda kununua mafuta kwenye kituo cha mafuta kama unajaza gari yako. Kwa hiyo kodi ni nyingi sana, zote ni kipato kwa serikali. Labda hilo nilitaka kwanza nilifafanue hilo ili wachumi. Kitu ambacho tumekuwa tunajaribu kukisema ni kwamba wale wanaotoza kodi au Wizara ya Fedha au TRA wameng'ang'ania kodi fulani tu ambazo zina urahisi, lakini kodi vile vile inaweza ikatumika kama chambo cha kuweka changamoto ili watu wazalishe zaidi. Sasa unapotoza kodi unaweza ukaminya, badala ya mtu kutaka azalishe akajificha, au sio tu ajificha, lakini akawa vile vile ukamkatisha tamaa asizalishe. Na hizi ndizo changamoto ambazo wale wanaokuwa wanabuni kodi mbalimbali wanatakiwa wajue kwamba tunapopiga hii kodi kuikamua hii ina madhara kwa walengwa au ina faida kitaifa na kwa walengwa. Maana kodi, serikali lazima itoze kodi, hakuna anayepingana na hili. Lakini kodi zikizidi vile vile wakati mwingine zinaminya wazalishaji. Kwa hiyo wazalishaji inabidi ama wajifiche wasilipe, au watafute mbinu mbalimbali za kutoa rushwa kwa watoza kodi na kadhalika. Sasa labda kama ulihitaji ufafanuzi zaidi ya hapo, tunaweza tukasema. Kwa hiyo mjadala uliopo kuhusu kodi ni kwamba watu huku nyuma ambao walikuwa wanaona benki bwana benki, mpaka uende benki usimame kwenye mstari, sijui mpaka uweke hela uitume kupitia kwenye basi, sijui mpaka uende posta ufanye na inatupotezea muda. Kwa hiyo hii miamala ikawa ni njia rahisi zaidi. Unaweza ukamtumia mtu kijijini kule akaipata kama ana simu, unaweza ukaenda kwa hawa mawakala ukatuma na kadhalika. Kwa hiyo ikawa imerahisisha zaidi. Sasa kwa upande wa benki nao walijiona kama wamenyimwa kidogo, wamepoteza pato fulani, lakini kwa upande wa uzalishaji na upande wa shughuli za kiuchumi ilikuwa imerahisisha zaidi watu kuweza kufanya kazi zao, kuweza kutumiana fedha na kadhalika.
Dokta,
Sasa haya ndio mambo ambayo
hivi karibuni tulisikia moja ya makampuni makubwa ya simu hapa nchini Tanzania, na tafiti zikaonyesha katika soko la hisa katika kampuni hiyo ilionekana kupoteza kwa kiasi cha shilingi bilioni 103.8 katika awamu ya kwanza ya mwaka 2022 ambayo ilikuwa inaishia mwezi Machi. Ni wazi tozo hizi ama aina hii ya tozo hizi zitasisimua uchumi ama zitakwenda kusinyaza, wakati katika bajeti na kitabu cha bajeti cha Waziri Mwigulu Lameck Nchemba kinaonyesha kwamba fedha itakayokusanywa itapelekwa kwa TARURA kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara.
sasa kodi zinapozidi, kodi juu ya kodi juu ya kodi, kuna kodi ambazo zinaathiri kwa namna kwamba shughuli zinazoendelea watu fulani fulani wanaona ni afadhali hii hela labda niitume kupitia kwa mtu fulani. Lakini vile vile kuna kitu inaitwa risk. Wamempa huyu mtu alikuwa angeweza akatuma, lakini anaona atapoteza kiasi fulani. Kwa hiyo unaona kwamba kuna shughuli ambazo hata Vodacom nadhani wamelalamika kwamba shughuli zao zimepungua kwa namna fulani, kwa sababu watu wanajaribu sasa kukwepa, wanaona nikituma kiasi fulani nakuwa nimepoteza hela fulani, pia amepoteza lakini fedha serikalini. Sasa serikali inasema tumechukua hizi hela kwa ajili ya kujenga barabara, lakini mkitaka kujenga barabara si mmeshaweka hiyo kwenye bajeti? Sasa kwa nini nawaambia watu kwamba kuna wizara fulani ambayo inashughulikia ujenzi wa mabarabara alafu wameshawekwa, wamepewa bajeti, alafu tena unasema sasa tunapiga tozo kusudi tujenge barabara. Wananchi hawezi kuelewa lugha zinazopingana. Unapoongea kama serikali, toa kauli inayoeleweka na watu wajue kwamba serikali yetu inapotuambia kitu inatuambia kitu sahihi. Lakini sasa unapokuwa kweli mmeshawekwa, wizara imekwenda imeomba pesa, imepewa bajeti kwa ajili ya shughuli fulani, halafu hizi tozo hapana, namna watu hawezi wakaelewa. Lakini kusema kwamba kwa mfano wakati wa hayati nadhani ndiye alianza vile utaratibu fulani wa kwamba tutakuwa tunatoza kwenye vituo vya petroli kiasi fulani ili tujenge barabara.
Watu wanatakiwa wawe wanaelezewa, wanaambiwa kwamba tozo iliyochukuliwa ni kiasi fulani, na hiyo tozo imekwenda kujenga barabara fulani, na mkaguzi wa mahesabu wa kitaifa aweze kukagua, sema wananchi, tulitoza kodi yenu kiasi fulani, imewaletea maendeleo fulani, ilienda kwenye barabara fulani. Mkaguzi wa mahesabu ya serikali amethibitisha hivi. Kwa hiyo hili ni jukumu la serikali, kwa sababu serikali ni ya wananchi, na ni juu yao kuelewa kwamba wanatakiwa wakati wote wawajibike kwa wananchi. Bila wanaposhindwa kuwajibika kwa, hatuseme kwamba ni serikali fulani au serikali fulani. Nadhani juzi umesikia makamu fulani kwenye nchi fulani anasema serikali iliyotoka, lakini mwenzake alikuwemo kwenye serikali ilikuwa inakandamiza wananchi kwa namna moja na mbili tatu. Sasa serikali ikatoa haki. Wanasiasa wana lugha nyingi, lakini mwananchi wa kawaida anaangalia jinsi maisha yake yanavyokwenda, yanaboreka au anaumia. Anapoambiwa ukweli anaweza akakubali. Kuna vijana ambao wameshatumika wakaenda wakapigana na nchi ikabakia iko salama. Hakuna mwananchi aliyelalamika kwa sababu alielewa kwamba kazi fulani imefanyika au jambo fulani limefanyika. Inapokuwa tatizo ni pale ambapo tozo zinaongezeka, tozo juu ya tozo, lakini unakuta wapo mawaziri wameshatajirika kweli kweli. Umechaguliwa waziri tu juzi, leo umetajirika kiasi hiki, hiyo hela imetoka wapi?
Lakini kuna hilo tunaweza tukakosa ushahidi sahihi wa kusema moja kwa moja, daktari, sivyo?
Ninaongea jinsi ambavyo sisemi kwamba ninasema waziri fulani au waziri fulani, ni kwamba wananchi, maana mimi nikiongea hapa naongelea juu ya kodi na wananchi, maana serikali lazima itoze kodi na mwananchi ana haki ya kujua hii hela imetoka wapi na imefanya kazi gani. Lakini inapokuwa ni tozo juu ya tozo juu ya tozo, maana we mwenyewe unakuwepo wakati wanapopitia bajeti kule serikalini. Wanapopatia bajeti ile ni ahadi kwa wananchi, sio tu kwamba basi wanajisomea kule bungeni wanapiga makofi alafu wameshapitisha mambo yamekwisha. Hayaendi hivyo, wanatakiwa wawajibike kwa wananchi.
Nikukata kalma kidogo hapa, mchangiaji wetu mwingine ambaye tumemsubirisha kwa muda mrefu, ndugu Albert Faustin. Pasi na shaka unanipata kwa uzuri kutoka hapo Kongolo Magu hapa Mwanza, Tanzania. Nisikie kwenye eneo hili kama ambavyo amefafanua mshiriki wetu wa kwanza katika eneo hili ambaye ni mtaaluma katika masuala ya benki, amegusia vyanzo vya mapato ambavyo serikali zinaweza kutumia ikiwemo swala la kodi, masuala ya ushuru na tozo, ambao ni msingi muhimu sana katika makusanyo ya mapato ya serikali yoyote ile ulimwenguni. Wewe ni mwanasiasa, nisikie na wewe mtazamo wako kwanza, unatazama vipi swala hili ambalo linazua mjadala ndani ya mipaka ya Tanzania na kila mara waziri wa fedha amekuwa akijitokeza hadharani na kutoa ufafanuzi?
Kwanza niseme kwamba nimeyasikiliza maelezo ya mchambuzi wa kwanza aliyejaribu kutoa ufafanuzi wa tofauti kati ya tozo na kodi. Yaani nimeelewa kwamba hayo ndio maelezo ambayo serikali yetu imetuandalia, na binafsi labda kwanza ni declare interest kwamba mimi ni mwanasiasa lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nitakapokuwa nikisema hapa, ili mwisho wa siku hata msikilizaji lakini pia hata wanamjadala wenzangu wajue kwamba ninaongea haya nikiwa ni mtu mwenye mtazamo upi. Nataka niseme kwamba tusibariki wizi, tusibariki utapeli kwa kubadilisha majina ya vitu ambavyo wakati mwingine jina rahisi tu ni moja,
Una maana gani unaposema hivyo?
kwamba hiki kinachoitwa tozo ni wizi kubadilishiwa jina. Sheria yetu ya nchi hii inasema hakuna sehemu inaruhusu double taxation. Kwa mfano, nitakupa tu mfano kwamba kwenye halmashauri zetu hizi za wilaya, kwa mtu ambaye atakuwa anatusikiliza hivi sasa, kama unatoka wilaya ya daradara inayoanza safari kwenye wilaya ya Nyamagana, mfano eneo la inapofika katikati ya jiji pale, haitakiwi tena kwa vyovyote vile, hata kama kuna kizuizi pale cha kulipa tena ushuru kwa siku moja, haitakiwi tena ilipie ushuru mwingine. Kwa hiyo ile, yani sheria yetu ya double taxation ni kwamba mtu kwenye bidhaa moja hatakiwi kuilipia kodi zaidi ya mara mbili. Sasa hiyo ni sheria imewekwa hivyo. Sasa kwa nini tumekuja na hizi terminology na baadhi ya vitu vingine kama neno tozo na nini? Tozo ni mimi mtu anaponitumia, kwa mfano mimi kama nimefanya kazi kwako nani mwenyekiti wa mjadala Bwana Martin Nyoni, kama tumeelewana kama pesa yangu utanitumia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya mwamara, pesa itakapoingia Wewe huko kama umekatwa kodi, umekatwa hicho kinachoitwa tozo, na mimi huku nakuja ninakatwa, ni mambo yale yale. Kwa hiyo nilitaka kwanza ili nianze nalo kabisa kwamba hiki kinachoitwa tozo tukikiendelea kukibadilisha kwa kukibariki na kulifanya hili jina la tozo tozo tozo, hiki itakuwa tuitendei haki. Ni kwa mimi nitatumia jina kwenye mjadala huu, mimi nitatumia neno moja tu kwamba wingi wa kodi kwenye bidhaa moja ambao kisheria haupo. Labda niende straight kwamba kwa nini tutakubaliana mchumi mtaalamu kutoka benki, lakini pia hata mchumi ambaye amemaliza kuongea na kutoa ufafanuzi hivi sasa kutokea sifa yoyote ile ya kodi duniani kote yani hata wachumi wanakubaliana sifa yoyote ya kodi inatakiwa isiwe kero. Yani kodi yoyote ikishakuwa kero, hiyo sio kodi tena, hiyo ni issue nyingine. Na ndio maana anayeshindwa kutoa kitu ambacho kimeridhiwa kwa mujibu wa sheria, taratibu, hata yeye mwenyewe anatakiwa kukitoa kwa hiari yake. Anapotozwa faini ina maana unakuwa ni kana kwamba unaadhibiwa. Na ndio maana kodi sio adhabu, isipokuwa usipoitoa hiyo kodi unaadhibiwa kwa sababu umeshindwa kutimiza jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako na sio kero kwako. Sasa hiki kinachofanyika hapa kwetu hivi sasa ni wizi kwa wananchi ambao ukiuangalia unajaribu kutengenezewa mazingira ya kutaka kusababisha, yani kutafutiwa sababu kwamba yani kwa nini ubarikiwe uwe hivyo.
Sasa kwa nini ifasilike kwamba hivyo wasema kwamba ni wizi?
Kwa mfano
Wakadala ulikwenda ndani ya bunge, kuna wabobezi wa masuala ya kodi na wachumi wa kubwa cha bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/23, serikali ikapanga kutumia na kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 41 katika mapato hayo, kiasi kitakachokusanya na mamlaka ya mapato nchini Tanzania kikaeleza kwamba kitakuwa ni shilingi trilioni 23, na mapato yasiyo ya kodi kutoka katika wizara, idara, taasisi na mamlaka za serikali za mitaa yanayokadiriwa kufikia kiasi cha shilingi trilioni 4. Kwa nini uingie katika dhana hiyo? Na wachambuzi wa masuala ya kodi wamefafanua hapa kwamba kuna tofauti katika maeneo.
nadhani aliyetoa huo ufafanuzi ni mchambuzi wa kwanza tu. Huyu wa pili na mimi niseme kwamba labda naungana naye kwamba hii kodi juu ya kodi, yani huu utitiri wa kodi ni juu ya kitu kimoja. Lakini nije kwenye swali la msingi ulioniuliza hivi sasa kwamba haijalishi kwamba watu wamebariki wakiwa katika mazingira gani, hata kama tungelikuwa wamekaa kule wakapitisha bungeni, lazima tujue. Kwa mfano hao walioenda kupitisha hiyo sheria, tunajua kabisa hapa katikati hapa kuna mtu amewahi kujitokeza kwenye taifa hili akasema hao watu hawakati kodi kwenye mishahara yao inapoingia, hakuna kodi hiyo, pay as you earn, hakuna kitu kinachokatwa huko. Hata hizi tozo hizi inawezekana tukawa tunasumbuka nao sisi huku wananchi wa kawaida, wanasumbuka nazo wafanyabiashara, wanasumbuka nazo watu ambao labda ni daraja la kati, wachuuzi hawa. Lakini kiujumla ni kwamba tukitaka kubariki kwa sababu kuna watu walifanya hivyo, labda tujiulize kwamba kama walikaa bungeni, kwa nini kutokana na hivi vilio vya wananchi vilivyotengenezwa tumesikia wiki moja baada ya waziri na jopo lake kwenda kutetea hizi kinachoitwa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti huyo ambaye ndiye mhimili mkuu wa serikali kimeenda kusema kwamba hizi tozo ziangaliwe upya. Unaposema ziangaliwe upya, ina maana ni hao waliopitisha sheria lazima walivisi kwamba hiki walichoenda kukifanya, je, kilikuwa na manufaa gani kwa taifa? Kwa sababu lazima tujiulize ni kitu kimoja. Lengo kuu la serikali ndugu mwenyekiti wa mjadala, kimesemwa hapo na mchambuzi hapo aliyemaliza kuongea kabla yangu mimi, ni kwamba kabla ya mambo ya barabara, sijui kwenda kujenga sijui viwanja vya ndege na vitu vingine, ni kulinda uhai wa mtu. Kwamba kama mtu yuko hai, kuna vitu vingine inawezekana akavifanya mwenyewe, atafika shambani mwenyewe, ataendesha baskeli mwenyewe. Kama mtu hana usalama, hana uhakika na huo usalama, hata vitu vingine vinakuja kama ziada. Kwa hiyo madhumuni makuu ya kuwa na serikali ulimwenguni ilikuwa ni kuleta usawa, na usawa huo unaenda kwa kulinda utu pamoja na maisha ya watu. Kwa hiyo vitu vingine hivi vinakuja. Sasa kama unaenda kutunga sheria ambayo mwisho wa siku haiende kutengeneza amani kwenye roho za watu, haiende kuleta mustakabali wenye furaha kwenye maisha ya watu, unaenda kutengeneza kikundi fulani hivi la watu ambao mwisho wa siku inawezekana wakawa wanafaidi hiki ambacho kinaenda kuwaumiza watu wengine. Huwezi ukasema kwamba hii ni kodi. Kwa uhalali wa hizi tozo umekosekana kwa sababu ukiangalia hata namna ambavyo jamii yenyewe imeshirikishwa. Shuhudia hapo kabla, Mheshimiwa Waziri alisema kwamba tozo wananchi walishirikishwa, na tujue hao wananchi wanaoshirikishwa, mimi namkumbuka naibu spika ni moja kati ya watu waliosema waliokuja zalendo.
Kwamba yani mimi kuzaliwa tu Tanzania ionekane kana kwamba ni shida, kwamba wewe unakatwa, kwamba kwa nini wewe mzalendo. Hebu niambie kwa mfano hata watu waliosoma zamani kutoka kipindi kile cha vitabu vya kina Yusuf Ali Moja, inawezekana daktari pale wa uchumi anaweza kukubaliana na mimi. Uzalendo ulikuwa unapimwa kwa mtu kulipa kodi, kwamba unatozwa kwamba wewe ili uonekane kama ni mzalendo. Kwa mfano watu walioenda kupigana vita, kama mfano uliotolewa walienda kupigana vita vya Idi Amin mwaka 78 79, hiyo uzalendo wao tungewapima kwa jinsi walivyojitolea kukata kodi au jinsi walivyojitoa kuweza kuipambania nchi yao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kikundi fulani, tukisema tukialika kwa sababu kimetunga sheria. Kuna sheria nyingi tu ambazo zinakaa baada ya miaka miwili miaka mitatu zinarekebishwa kwa sababu hao waliozitunga sio malaika. Kwa hiyo katika hili mimi naweza nikasema kwamba kwanza ukiangalia kabisa kwa undani hizi sheria za tozo na mambo yake yote hayakulenga kuliandaa taifa hili kuwa ni taifa la wazalishaji, yamelilenga kutengeneza taifa hili kuwa ni la wachuuzi. Yaani kwamba sasa tuwe ni taifa la madaiwaka, kwamba wewe ukifanya kazi hapa jioni, kama ujira wako inawezekana ukawa unalipwa kwa shilingi 10,000, basi sisi watu wa serikali kwenye uchuuzi wako huo tutakata shilingi 250. Yaani tozo ina maana ni kwamba huu mwisho wa siku tunaweza tukazalisha kiasi gani. Kama tungelikuwa tumeenda tumeandaa taifa hili kwenda kuwa taifa la kizalishaji kwenye viwanda, mashambani, kwenye madini, labda kwenye sekta ya utalii, tungelenga kukusanya kodi kubwa kutoka kwa wafanyabiashara wakubwa. Lakini lengo la tozo ina maana tunataka hiari yake, haijalishi kwamba hiki anachokipata kinatokana na mazingira gani. Hebu jiulize, kwa mfano sasa hivi unataka kutuma pesa kwa mzazi wako kijijini, ambayo inawezekana inataka kumsaidia kwenda labda kwenda hospitali. Yaani kupitia hicho kwamba kwa nini mwanao yuko mjini, yaani unampiga faini mwananchi huyo wa kawaida, unampiga faini kwamba bwana hakurushiwa hii hela, basi sisi tunachukua cha kwetu hiki hapa.
Na nishikilia hoja yako kutoka hapo.
Kwa hiyo
Kutokana na maelezo yako nimepata nambari ya maswali, naomba ni ya benki aweze kutusaidia na kupata ufafanuzi kama ambavyo wasikilizaji wangu huenda na wenyewe wakawa wamejiuliza kama mimi ambavyo nimejiuliza. Bwana Simon, tusaidie katika eneo hili. Hapa kinachoonekana kama kuna mgogoro na maswali kama mawili tu kwako katika eneo hili. Je, tozo ni halali?
Tozo ni halali, tozo ni halali na kodi ni halali.
Kama tozo ni halali na kodi ni halali, kuanzia Julai nitakupitisha kidogo hapa katika takwimu kabla sijaja katika swali langu la pili. Julai 15 mwaka 2021, gharama za miamala ya fedha za mitandao ya simu nchini Tanzania ilipanda rasmi baada ya serikali kupitisha tozo katika miamala iliyofanyika kwenye mitandao yote. Ilikuwa ni jambo la kisheria kwa sababu ni uamuzi ambao ulikuwa umepitishwa na bunge. Na tozo kwenye mafuta ya petroli na dizeli pamoja na mafuta ya taa uko na yenyewe ilitajwa kuongezeka kwa kadri ya shilingi 100 kwa lita, ingawa juhudi za serikali kwa hivi karibuni tulishuhudia imeingiza fedha katika kupambana na makali ya bei ya mafuta ya dizeli, petroli pamoja na mafuta ya taa. Sasa hapa kuna swali moja ambalo mchambuzi Albert Faustin na yenyewe ameliibua kama hoja, na mimi nataka kusikia kwako ninyi kama wataalamu kwenye eneo hili. Je, hii sasa inafasilika kama ni kodi juu ya kodi kwa hiki kinachotajwa kwamba ni double tax?
Hapana, sio kodi juu ya kodi. Kumekuwa na mkanganyiko. Cha kwanza naomba nijielekeze sehemu moja kwenye kodi. Katika kodi na tozo kuna principle moja inayomata kwamba tunaita ni quid pro quo, kwamba katika kodi huwezi ukaomba kodi niliyoilipa ifanye nini, lakini kwenye tozo hiyo principle inamata kwamba una uwezo wa kuchangia tozo, lakini ukitaka kujua hiki ninachokichangia kinaenda kufanya nini. Sasa hapo ndipo mkanganyiko unapokuja kwamba mahitaji kati ya eneo moja na jingine yanatofautiana, na yawezekana kiwango kilichowekwa yawezekana kikawa kikubwa, kikawa kinawaumiza wengine. Ndio vitu viwili ambavyo naweza katika mijadala yote niliyosikiliza na watendaji wenzangu, ndugu mwenyekiti wa mjadala, ndicho nilichoweza kukibaini. Cha kwanza, kiwango kilichowekwa kwenye tozo kinaweza kisiwe rafiki kwa walenga. Cha pili, mahitaji, kwa sababu moja ya sheria na nia tozo tumesema kwamba unaweza ukachangia, lakini na uhiari wa kujua kile ninachotoza ninachochangia kinaenda kufanya nini. Wengine watahitaji hospitali, wengine watahitaji madarasa. Sasa ni kuangalia ni vipi vinavyoenda kugusa maisha ya watu moja kwa moja, kwa sababu nikiwa ninachangia alafu mwisho wa siku nikaona kile nilichokichangia kinaleta impact gani, naweza nikashawishika. Kwa hiyo hicho ndicho ninavyoweza kuliweka sawa kuhusiana na swali lako.
Asante sana. Kwa hiyo Fasili, tupate kwamba hapa aina hii ya tozo ilichelewa sana kama kuja chanzo kipya cha mapato.
Na naweza nikasema kwamba kulingana na scope ya vyanzo vya mapato, aidha ni chanzo ambacho vile vile kimekuwa kikitumika hata kwa baadhi ya nchi, lakini naweza nikasema kwamba labda sisi tulichelewa. Kitu ambacho naweza nikakizungumza ndugu mwenyewe ni kwamba swala la tozo kwenye miamala linaigusa sekta ya fedha moja kwa moja. Ili mfumo ama sekta ya fedha ambayo ina ufanisi lazima iwe na gharama ndogo, ni tunasema ni low transaction cost, kitu ambacho ndicho mjadala wa sasa hivi kwamba gharama kwenye mfumo wa fedha zimekuwa ni juu, hivyo mtu anafikiria kwamba ni bora ni mfumo wangu pesa zangu nipitie katika mfumo rasmi wa kibenki kutokana na tozo. Kwa hiyo na nini zote mbili mbili zinaweza kudhibitiwa mwaka hadi mwaka, ambapo kuangalia taasisi za fedha ziko stable, japo imepitiwa nyuma hapo, pamoja na kupunguza hiyo tunasema financial crime, lakini transaction cost imekuja kuongezeka baada ya hizi tozo. Hivyo kwa upande wa pili, jambo ambalo naweza nikalizungumza ni kwamba ni kuangalia kiasi gani kitakuwa rafiki kwa makundi yote mawili, kwa sababu kama tunasema zinawauma wanalipa kikubwa sawa na watu wa juu, lakini vile vile kama nilivyotangulia kusema awali, mfumo wa kikodi, mtu anayelipwa kiasi kikubwa atalipa kodi kubwa, kwa sababu mojawapo ya principle ya kodi ni fair distribution of income, wanakatwa kiuhalisia. Ni tofauti hapo nchi, kwa mfano nchi ya zamani walikuwa wanatoza, anayepata kidogo anapata kiasi kikubwa, wakilenga kwamba ashawishike ili kukuza uzalishaji. Lakini kwetu sisi anayepata kikubwa anakata kikubwa, anayepata kidogo anakata kidogo. Kwa hiyo hapo tukisema kwamba ni ukandamizaji na double taxation, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba ni majina ambayo wanaweza wakatumia kwamba ni tozo ile ile, lakini ni kwamba tozo ni kodi, lakini kodi huwezi ukaomba ufanyiwe kitu fulani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni chanzo kipya ambacho kinaweza kikaongeza mapato na ufanisi, kwa sababu kama raia ni kweli tunahitaji ulinzi, tunahitaji mambo yetu yaende, lakini ni namna gani tunaweza tukakusanya mapato kufikia hivi vitu ambavyo tunavihitaji tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini lengo ni zuri, tatizo ni kiasi ambacho kimekuja kuongeza transaction kwenye mfumo kwenye sekta ya fedha.
Msikilizaji wa Radio Sauti FM Silio, huu ni mjadala wa kitaaluma na jioni ya leo nimewaalika wabobezi na wanataaluma wanatoa ufafanuzi katika eneo la tozo na kodi ambayo imekuwa ni gumzo kwa siku za karibuni ndani ya mipaka ya Tanzania. Kutoka jijini Dodoma ninaye Simon Godness Musiba, yeye ni mwanabenki ambaye amethibitishwa kitaaluma. Kutoka jijini Dar es Salaam ninaye Daktari Leni Kasoga, mwadhiri wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, mbobezi katika masuala ya uchumi hapa nchini Tanzania. Kutoka huko Kongolo Magu hapa Mwanza nimepata nafasi ya kumwalika Helbert Faustini, yeye ni mwanafalsafa lakini pia ni mwanasiasa. Ninao wageni wangu hawa kwa siku ya leo. Mwenyekiti wa mjadala huu naitwa Martin Nyoni. Nizidi kukushukuru wewe ambaye unazidi kututegea sikio lako jioni ya leo katika mjadala wetu kupitia masafa 96.1 Radio Sauti FM Silio, moja kwa moja tukiwa tunakutangazia kutoka Malimbe, Mwanza, Tanzania. Kabla sijaja kwako Daktari Leni Kasoga, niruhusu nirejeshe mjadala kwake Helbert Faustini. Nimepata maswali ya kumswalika kutoka katika maelezo ya ndugu Simon Godness katika ufafanuzi ambao ametoka kutoa hivi punde. Anaeleza kwamba kodi na tozo ni vitu viwili tofauti ambavyo ukivipima katika macho ya kitaaluma na wanataaluma katika masuala haya wanavitofautisha. Wanasema hiki kimoja unaweza ukakidai kiende kikafanyike kile ambacho mmekubaliana mwende mkakifanye. Na hata maelezo ambayo yaliwahi kutolewa wakati fulani na serikali, kwa mfano taarifa ambayo ilichapishwa mwezi Januari mwaka 2022 kwa tozo mpya zilizoanza Julai 2021 zilisaidia kujenga madarasa 5,000 nchi nzima. Na aliyekuwa waziri kwa wakati huo katika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Bi Ummy Mwalimu alisema shilingi bilioni 7 zilizopatikana kwenye tozo zilielekezwa katika elimu ya msingi. Pia akataja kwamba wamejenga vituo vya kujengwa kwa vituo vya afya vipatavyo 233 katika halmashauri zote nchini Tanzania na tarafa zipatazo 207. Hivyo vinatajwa kwamba ni matunda ya tozo hizo. Unakubaliana na mchambuzi aliyopita kwamba kuna mstari kati ya mambo haya mawili, hiki kimoja hauwezi ukakidai, na kwa sababu kinakatwa moja kwa moja huko, lakini kingine unahitaji ukione matokeo yake moja kwa moja na namna ambavyo vitabu vya bajeti vimepata nafasi ya kufafanua.
Ukiwa yani hizo mbili tofauti inawezekana zikapatikana katika nadharia za darasani au maofisini na kwenye makongamano, lakini kiuhalisia kwenye uendeshaji wa serikali, kodi yoyote ambayo mwananchi anaitoa huwa anatakiwa ajue matumizi yake. Nadhani niliyesema mchangiaji mwana mjadala mwenzangu atakubaliana na mimi kwamba kodi inayoingia ndani ya serikali, hata wananchi wanao wajibu wa kujua kwamba matumizi yake ni yapi, na ndio maana tunayo ofisi ya CAG. Ofisi ya CAG kama inajua kwamba kuna bili zilipelekwa kwa ajili ya kujenga kwa mfano mradi fulani, inapokwenda kukagua pale, ina maana ni kwa niaba ya wananchi. CAG anafanya kazi ya kukagua kodi za wananchi au kipato cha wananchi kimefanya kazi gani. Kwa hiyo hii tafasiri ambayo ameisema hii ya kwamba labda kwenye tozo mnakubaliana, haina hata kwenye kodi. Kila baada ya miaka 5 huwa tunatengeneza utaratibu wa kidemokrasia wa kumwambia mtu atakapoingia madarakani kodi zetu ataenda kuzisimamia kwa kufanya mambo gani ya msingi. Kwa hiyo mimi katika hilo mimi nataka niseme tu kwamba inatakiwa iseme kwamba sisi kama wanajamii, sisi kama wananchi, sisi kama sehemu ya serikali, kwa maana ya watawala na watawaliwa, tujadiliane kwa utaratibu kwamba kodi yetu inaenda kufanya kazi gani. Na ndio maana tunapokwenda kwenye bajeti ya serikali inapokuwa inapitishwa, wanaonyesha vipaumbele kwamba tutafanya hiki na hiki. Hayo ndio sehemu ya mapato na matumizi. Kwa maana hata hiki kinachosema cha tozo, kama watu walikaa bungeni kula wakipitisha na wanasema kwamba Watanzania wote wamekipitisha, hata kodi zetu tunaposema kwamba mwaka huu tunategemea kukusanya shilingi, hayo ndio makubaliano yenyewe. Kwa hiyo hiki kilichokuja cha hivi karibuni, kwa mfano kusema kwamba labda mtu atakatwa hapa, ataenda tunaenda kujenga madarasa. Kwani hapo kabla nikuulize, hii tozo haina hata miaka 3. Hapo kabla hatujawahi kuwa na madarasa, kile yalikuwa chini ya mabaraza ya madiwani huku na ofisi za ujenzi za wizara zilikuwa chini ya baraza ya madiwani kwenye halmashauri za wilaya, miji pamoja na majiji. Kwa hiyo kinachofanyika ni kutaka kuhalalisha kama tunakifanya hiki hapa, kwa sababu hata bila hizi tozo, hapo kabla tumeona spidi ya kujenga mabarabara kwenye maeneo yetu, tulikuwa tunaenda hatua kwa hatua. Tulianza tukawa tunaunganisha barabara za lami, ilikuwa ni mkoa hadi mkoa. Baadaye tumetoka huko ikaja barabara za lami wilaya hadi wilaya. Tumetoka huko tukaanza kuunganisha barabara za changalawe za moram, kata hadi kata. Tumetoka huko sasa hivi miaka miwili iliyopita tukaenda ngazi ya kijiji hadi kijiji, viweze kufikika vyote hivi. Sasa nikukumbushe tu Martin Nyoni pamoja na wanamijadala pamoja na msikilizaji, utaratibu huu tumekuwa tukiuanzisha kana kwamba baada ya muda fulani hiki kitu fulani kitaenda kikaondoke. Sasa hivi tunaambia madarasa, baadaye tumehamishiwa kwenye zahanati. Lakini tukumbuke tuna zaidi ya miaka kama 6 hivi tulitengenezewa, inaelekea miaka 10 tulitengenezewa sheria ya REA ambayo ukija kuangalia hata spidi yake ya kwenda kuharakisha kupeleka huo umeme vijijini, ukija kuangalia mpaka imekuja kutekelezwa wakati mwingine nje na utaratibu wa REA. Unaponunua umeme wa shilingi 5,000 miaka nenda rudi hapa nyuma, watu walikuwa wanakatwa hicho, unaweza kuambia kama unachangia umeme wa REA, lakini ulikuwa unakwenda wapi? Kiasi kwamba tena tumekuja kuangalia hivi makaribuni hapa, nadhani kama wiki 2-3 hapa zilizopita, waziri amesema iwe kijijini iwe vijijini, hata hiyo REA ambayo tulikuwa tumekatwa miaka nenda rudi huko kipindi cha nyuma haisaidii kwenda kuhakikisha kama mtu anavuta umeme kwa shilingi 27,000 kama ambavyo bajeti inaonyesha. Sasa hivi tunaambiwa kwamba tena si kuanzia lini itakuwa ni shilingi 28,000. Kwa miaka nenda rudi watu wamekatwa umeme huo, haijalishi huko mjini utakatwa umeme kwa ajili ya kuchangia huduma za umeme vijijini. Kwa hiyo tumekuwepo na kautaratibu ka kuanzisha kautaratibu fulani hivi kakutaka kuwaibia wananchi. Baadaye tunapofika kule tunajiharisha kwamba unakuwa ni utaratibu wa nchi kwamba sasa basi hii ni kodi ambayo sasa inaenda kuirithi kizazi hadi kizazi. Baada ya hii tozo, kwa mfano tunaambiwa leo ni barabara hizi na hizi barabara zinazotengenezwa kwa mfano za TARURA, tunajua kabisa kwamba zinatengenezwa kwa kiwango cha moram, kwamba kila mvua inaponyesha ina maana barabara hizi zinahitaji matengenezo. Kwa hiyo kwa mtindo huu tumetengeneza tatizo ambalo mpaka tunaenda kusema sasa basi hizi tozo zimekosa umaana wake, itakuwa ni miaka 50 ijayo. Kwa hiyo tunaanzisha vikodi fulani hivi ambavyo ukija kuviangalia kwa mbele yake vinaenda kusumbua si kizazi kilichopo tu mpaka kizazi kijacho. Mimi katika hili nataka niseme kabisa kwamba haijalishi kwamba kulikuwepo na sheria wamekusanya kiasi gani, kama wanaolalamika ndio hao wanaoenda kuhusika.
Haya makampuni ya simu lazima tujue, tusiangalie makampuni ya simu tu kwamba labda inawezekana labda kama miamala hii imeshuka basi labda hiyo ni sekta binafsi, lakini kwenye sekta binafsi hiyo kuna Watanzania ambao wameajiriwa huko, kuna vijana ambao wamejiajiri labda kupitia hiyo miamala. Kama ofisi yake labda ilikuwa inaweza kulisha familia yake kwa kutengeneza labda miamala labda 100 kwa siku, inaposhuka hii miamala inafikia labda kwenye miamala labda 60 mpaka 70, unakuta miamala 30 au 20 haipo hapa. Huyu kijana ina maana hawezi akaendesha maisha yake vizuri. Kama huyu kijana alikuwa na uhakika labda kupeleka labda kuweza kununua kiwanja na kuanza kujenga, huyu kijana anakuwa ameathirika. Kwa hiyo inawezekana tukadhani kwamba labda hapa anayeathirika ni kampuni tu ya simu ambayo labda makao makuu yapo Dar es Salaam au Dodoma, lakini unapoathiri wale walioko kule, mnyororo mzima na chaini nzima, huu mzunguko huu, hizo bilioni ngapi zilizotajwa labda na kampuni moja ambayo imesemwa na mchangiaji mmoja katika mjadala wetu, umeathiri mpaka watu walioko Kongolo huku, umeathiri mpaka watu walioko na Ngurukuru kule Lindi, mpaka watu walioko sijui Malinyi wapi. Kwa hiyo kiujumla lazima tujue kwamba inawezekana tukawa tunakuja tunajivunia mafanikio ya madarasa haya lakini wakati mwingine tujiulize, miaka mitano iliyopita ni serikali hii hii, kwa mfano umetolewa, watu wanasema kwamba inawezekana kuna vitu fulani vilikuwa viendi sawa, lakini serikali hizi zinazopingana ambazo tunajua kabisa kama ni zinatokana na utekelezaji wa ilani ya chama kile kile kimoja. Hapa katikati tumeambia kwamba inawezekana kuna vitu vilikuwa haviendi sawa, na hizi sheria, bahati nzuri, ndugu mtangazaji, tunajua kabisa kwamba hizi sheria tunajua kwamba kwenye utekelezaji wa ilani wanajua kwamba wananchi mwisho wa siku wanahitaji wawe na maendeleo endelevu.
Niko katika kalma hapo. Naam. Niko kata kalma hapo kidogo hapo.
Hatuhitaji maendeleo ya viwanda.
Kuna hoja ambayo umeitoa na natamani kusikia kwa mara nyingine tena mchango wa Daktari Leni Kasoga kutoka pale Dar es Salaam. Daktari, utafiti ambao umefanywa na shirika la Twaweza uliotolewa Agasti 25 mwaka 2022 kuhusu tozo unaonyesha wengi wa Watanzania wanaamini kuhusu umuhimu wa tozo lakini hawazikubali. Karibu wananchi wote 90% wanakubaliana na wazo la msingi kwamba makusanyo kama haya ya tozo na kodi ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, lakini 75% wanasema viwango vikubwa vimewekwa vinawafanya kuhangaika kulipa. Hapa ndipo nakubaliana na kile ambacho alikuwa amekichangia ndugu Simon kutoka pale Dodoma kwamba wengi wanaikubali, lakini kinachoonekana hapa kugomba ni vile viwango ambavyo vimewekwa. Ninyi wachumi mnasemaje katika viwango hivi? Viume zaidi vitulizwe ama tozo iondoshwe kabisa isiwepo nchini Tanzania kama chanzo cha mapato?
Jambo kubwa hapa nadhani ambalo linatakiwa kueleweka, mimi sikusema kwamba tozo si halali, kwa sababu chochote kinachopitishwa bungeni na kikakubalika na wale wabunge kinakuwa kimeshahalalishwa. Sasa kwamba mjadala unakuwa ni mkubwa kiasi gani, hilo ndio linakuwa swali kubwa, kwamba tuna wabunge lakini wakati mwingine unakuta bunge linakuwa kama ni rubber stamp. Unajua rubber stamp unapiga tu, haujadili kwamba je, hiki kitu tunachokipitisha kwa wakati huu na kwa wakati ujao kina manufaa gani na kina madhara gani. Cha pili ni kwamba tunapoongelea tozo kwa kimombo wanasema charges. Kwamba wewe unaweza ukachaji, kuna barabara hapa tunaweka lami, sasa tutaweka tozo. Mtu yote atakayetumia barabara hii atakapoingia kwenye barabara tu wanaweka kabisa kipimio, atalipa kiasi fulani, kama kivuko na kadhalika. Ni pato la serikali, naingia serikalini. Kwa hiyo mjadala sio kwamba tozo ina uhalali au haina uhalali. Mimi kama mchumi ninachosema ni kwamba kuna wachumi mle ndani ya TRA, kuna wachumi kwenye Wizara ya Fedha, na vile vile bunge linakuwa na wachumi ambao wanatakiwa washauri wa mshauri mpaka rais. Wananchi wanahitaji maendeleo. Ndio sababu kwa mfano awamu ya 4 ya hayati Magufuli wengi walifurahia. Hawakufurahi kwa sababu iliweka hela mifukoni mwao, hapana. Walifurahi kwa sababu waliona viwanja vya ndege vinajengwa vinakamilika, hospitali zinajengwa zinakamilika, barabara zinajengwa zinakamilika. Kwa mfano pale chuo kikuu walijengewa mabweni, walikuwa wamesambaa sana huko mitaani, wangekuwa na mpango wakawa wanajenga mabweni kila wakati, kwa sababu vyuo vinaendelea kukua. Sasa mjadala huu tunapoongelea serikali, tunaongelea kwamba mimi nafundisha uchumi. Uchumi wote tunasema taxation ambayo ni kodi equals government, G, T equals G. Kwa hiyo serikali lazima itoze kodi. Lakini ndio nikaja na mfano kwamba unapokuwa una ng'ombe, sijui kama hao wenzangu ni wafugaji au wewe ni mfugaji, lakini unapokuwa na ng'ombe, ng'ombe lazima umpeleke akale Majani, baadaye umpeleke akanywe maji, anashiba, baadaye anajifungua au una ndama. Basi unapomkamua unakamua maziwa, unamwachia na ndama, lakini vile vile kazi yako wakati wote umlishe huyu ng'ombe na umnyweshe maji. Sasa wajibu wa serikali, serikali ni ya wananchi. Tunataka serikali ambayo inawajibika kwa wananchi, na ndio inasema kwamba tukiambia kwamba hizi tozo zimekuja, okay, hizi tozo zimeshakuwa na athari kwa wananchi wa hali ya chini, kwa sababu nimesema awali, wananchi wa hali ya chini, kwa mfano hata wewe ukiwa na kikazi chako Dar es Salaam au Mwanza au Arusha au Mbeya, mzazi wako kule kijijini unatuma muamala pap, unamtumia ni shilingi 10,000, atapata 8,000. Maana yake imepigwa tozo huku, imepigwa tozo kule, yote serikali inavuna huku na kule, kwa sababu ni rahisi zaidi, kwa sababu inatumia mtandao au ni Vodacom, ni Tigo Pesa, ni nini. Tunachosema ni kwamba serikali iwe sensitive, iangalie je, hii ni haki kwa wananchi wa hali ya chini? Huyu benka amesema kweli tozo zimekuja haraka haraka na zimekuwa na athari kwa baadhi ya watu ambao kipato chao sio kikubwa, lakini vile vile hata wenye kipato kikubwa vile vile tozo inakuwa kuja mpaka benki. Wewe umeweka hela yako benki, umeweka hela yako benki kusudi upate interest, uweze kuvuna chochote mle umeweka, nayo inapigwa tozo kule, unakuta serikali imeshaminya huko. Sasa tunasema tozo hizi juu ya tozo juu ya tozo ndio itakuwa kazi ya TRA. Na wafanyakazi wa serikali wako wengi wanalipwa mishahara kutokana na hizi kodi za wananchi. Kwa nini wasiweze kujua vyanzo vizuri vinavyoibuka ni vipi, isiwe tu kwenye mitandao? Hiyo ndio hoja kubwa ambayo waziri wa fedha, wizara na hata wabunge na wananchi kwa ujumla wanastahili waielewe hiyo, kwamba isiwe tu mnaangalia sehemu moja hiyo hiyo mnaminya hiyo hiyo. Vyanzo vya mapato viwe vingi. Wakati wa awamu ya nne sidhani walisema zimekuja kodi mpya. Sikumbuki kama waliweka kodi mpya, sikumbuki kabisa, sidhani. Lakini wafanya biashara wengi walikuwa wanakwepa kodi na walikuwa hawalipi kodi, na kodi zilishajilimbikiza nyingi. Imekuja awamu ya sita inasema tuachane na hiyo, hamna tena kukusanya kodi, hamna kukusanya kodi. Sasa tutakusanya kodi kwa namna rahisi zaidi, tutapiga kodi kule kwenye zile pesa zilizoko benki, kwenye miamala na kadhalika. Tunasema hiyo sio sahihi. Watafute vyanzo vya kodi, wale ambao wameshalimbikiza kodi ambao hawalipi walipe na kadhalika. Isiwe kodi ambayo inaminya kila kitu, alafu unakuta kukua kwa uchumi kwenyewe nako kunaanza kudorora, kwa sababu ni kodi juu ya kodi juu ya kodi.
Naam. Naam.
Nikisema juu ya kodi juu ya kodi, sisemi ina maana ya double taxation, ina maana hata charges. Kama kila sehemu unataka kupita barabara fulani, wameshapiga charge pale. Sasa hivi wanajua madereva wakianza barabara zote hizi za lami huko huko, huyu mwenzangu wa benki sio anasema oh, wamechelewa. Okay, kuna barabara highways kule Marekani ambazo ukiingia unalipa tozo, lakini vile vile wana barabara ambayo ukipitia ni ndefu kidogo, hautoi tozo. Haya mambo wawe wanayafikiria vizuri, si kwa kipindi kifupi, kipindi kifupi na kirefu, na waelewe kwamba je, tunapochukua hii hatua itakuwa na madhara kiasi gani kwa muda huu mfupi na kwa muda mrefu, sio tu kwa sababu.
Daktari nikukate kalma kidogo, nafasi ya wakati imekuwa si rafiki sana kwetu. Natamani ningeutanua zaidi mjadala huu kwa siku ya kileo. Nami katika kutoa shukrani zangu kwenu kwa kushiriki nami katika mjadala huu, ni ruhusuni ni kupeni dakika walau moja unusu, kila mmoja aweze kuhitimisha hoja yake katika mjadala huu. Nianzie hapo Dar es Salaam kwako Daktari Leni Kasoga, karibu sana katika neno lako la kuhitimisha walau kwa dakika moja unusu, tukiwa tunaelekea ukingoni katika mjadala wetu. Karibu.
Shukrani sana. Nihitimishe tu kwa kusema kwamba Tanzania ni ya Watanzania wote wanaopenda kuwa raia na waliozaliwa hapa. Kwa hiyo wale, serikali inawajibika kwa wananchi, isionekane kama ni serikali ya kikoloni inafanya tu mambo bila kufikiria madhara kwa watu wa kawaida. Wananchi wanafurahi, serikali inakuja na kubuni mambo ambayo yanawasaidia kimaendeleo, maana hamu kubwa ya kila Mtanzania ni maendeleo, na kila mtu anaelewa nini maana ya maendeleo, lakini wasing'ang'anie tu tozo tozo tozo, watoze kodi, waangalie kodi ambao hawajalipa kodi ambazo zilizojilimbikiza, waangalie huko vile vile.
Hilo ndio langu la muhimu sana katika huu mjadala.
Asante sana. Nije kwako Albert Faustin kutoka hapo Kongolo, tusikie mchango wako katika kuhitimisha hoja yetu siku ya leo.
Kwa ujumla ni kwamba kujisahihisha sio kosa. Kosa ni kutokubali kujisahihisha. Kwa hiyo hapa tumekwama, na hiki kilio ambacho Watanzania wengi wanakitoa, mimi nadhani turejee tuanze nyuma. Kuanza upya sio kosa. Lazima tujisahihishe, tuanze upya. Haya ambayo wakati mwingine yanaenda kuwafanya Watanzania kutokufurahia uhuru wao, kutokufurahia kwa nini wao ni Watanzania, mengine lazima tuyaondoe tu. Lakini la msingi sana kwenye hili ni waombe sana serikali kwenye vitu vya msingi kama hivi tutumie watu ambao inawezekana wanaweza wakaleta mijadala hii ya kitaifa ikaonekana kama ni taifa la watu tunaofikiri sawa sawa. Lakini kitendo, kwa mfano vitu kama hivi vinaibuka, tunaanza kutafuta wasanii, comedian na nini wanaweka pale, hili jambo haliwezi likawa na afya. Kwa hiyo tuache masuala ya ushabiki na kutumia akili nyepesi kwenye vitu vya msingi ambavyo vinawagusa Watanzania. Yapo maeneo ambayo inawezekana tukapeleka watu hao kama watu kama hao kwenda kusherehesha, lakini sio kwenye vitu vya msingi vinavyogusa ustawi na maendeleo ya Watanzania na mtu mmoja mmoja. Watu wanaokula kwa mazingira hayo tuwatafutie majukwaa yao. Mijadala msingi kama hii iendelee kushirikisha watu ambao inawezekana pia Mwenyezi Mungu anasema, Plato aliwahi kusema political, yani binadamu yoyote inawezekana akawa ni mwanasiasa, lakini siasa hiyo pia ifanywe na watu ambao wana weledi. Uchumi na wenyewe pia ujadiliwe na watu ambao inawezekana wakawa na weledi katika masuala ya uchumi. Tuache mambo mengine haya ya msingi yajadiliwe na watu ambao inawezekana wakaonyesha dira na mwelekeo wa taifa. Wengine nao pia wakashughulika na vitu vya mpito kama hivyo, sherehe na vitu kama hivyo, basi inawezekana wakawa. Kwa hiyo serikali itume watu thinkers kwenye vitu vya msingi.
Naam.
Kwa hiyo hata kama ni bungeni huko, mbeleni huko, tutume watu ambao watakuwa ni thinkers, badala tunapeleka watu baada ya siku mbili tena tunarejea kuanza kuangalia kwamba huyu mtu je, alishiriki kwenye huu mjadala akiwa amesinzia, akiwa amelewa, au inawezekana alikuwa katika dozi ya malaria.
Asante ndugu Helbert. Nije kwako Simon Godness Msiba kutoka hapo Dodoma katika kumaliza hoja yako, karibu sana.
Asante sana ndugu Martin Nyoni mtangazaji, na niwashukuru wachangiaji wenzangu katika mjadala wa leo. Yote tumesikiliza na yote ni kwa nia ya kujenga. Mimi naamini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi ni sikivu, ambapo na kauli ya katibu wa siasa na uenezi alielekeza kufikiria kuna kufanya mapitio upya wa tozo. Kama nilivyosema awali, yawezekana nia ni nzuri, lakini kiwango ikawa ni tofauti na namna bora ya kuweza kuhakikisha inaleta ufanisi, kwa sababu yawezekana ikawa na athari katika upande wa uchumi kwa raia, lakini vile vile na mtikisiko katika sekta ya fedha, kwa sababu wao kujiondoa inaweza ikaleta mtikisiko katika sekta ya fedha, kwa sababu gharama zitaongezeka. Kwa hiyo nia ni nzuri, naamini serikali ni sikivu, italifanyia kazi kuhakikisha kwamba inafanyika katika njia namna bora ambayo itakuwa ni rafiki kwa pande zote mbili, serikali kutekeleza majukumu yake ya kuwahudumia wananchi kupitia makusanyo yake ya kikodi na yasiyo ya kikodi, lakini vile vile wananchi kupata kile ambacho wanakipata kutegemea kutoka serikalini kwao. Asante sana ndugu Mike.
Shukrani sana ndugu Simon Godness Msiba kutoka hapo jijini Dodoma kwa kushiriki nami katika mjadala wetu siku ya leo.
Asante sana.
Kutoka hapo jijini Dar es Salaam nikushukuru sana Daktari Leni Kasoga kwa kushiriki nasi katika mjadala huu kwa siku ya leo.
Shukrani, ubarikiwe.
Na kutoka huko Kongolo Magu nilikuwa naye Helbert Faustin, shukrani sana kwa kushiriki nami katika mjadala huu. Na msikilizaji wa Radio Sauti FM Silio, mwenyekiti wa mjadala huu nilikuwa mimi Martin Nyoni, nikushukuru sana kwa kutuazima sikio lako jioni ya kileo. Hadi wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema usiokuwa na bugdha kabisa.